Kwa hiyo kuna kipindi wewe unaweza kuwa unatamani jambo fulani liwe lako, alafu mwisho wa siku likachukuliwa na mwingine. Usilalamike, mshukuru Mungu. Mungu anataka kufanya kitu kingine kipya. Haleluya. Nami nataka nikwambie hivi, kwa hii ibada ya shukrani na kutangazia jambo jipya zuri. Pokea jambo jipya zuri. Kuna kitu ulichoumizwa nacho. Kunawezekana uliumizwa sana moyoni na ukajutia kwa kile kitu kilichoumizwa. Nakwambia hivi, kuna jambo jipya Mungu anaenda kuliweka. Kuna jambo linaenda kuwa replaced. Kuna kitu kinaenda kuwa replaced, yani kinaenda kuwekwa mbadala ya kile kitu kizuri. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Pokea katika jina la Yesu Kristo. Sometimes umeng'ang'ania, unaweza kuwa umeng'ang'ania mtu, umemng'ang'ania mtu, kumbe sio mahali pake, kuna jambo jema mbele. Pokea jambo jema katika jina la Yesu Kristo. Pokea huu moyo wa shukrani ambao unaenda kuzaa jambo jipya. Pokea jambo jipya, pokea jambo jipya. Haleluya. Haleluya. Usilaumu, usiwe ni mtu wa kulaumu muda wote. Yaani kinywa chako kisiwe ni kinywa cha kulalamika muda wote. Kinywa chako kijee shukrani. Haleluya. Kinywa chako kijee shukrani. Na inatakiwa umshukuru Mungu kwa watoto wako. Yaani watoto ulionao tu, Mungu nakushukuru kwa hao watoto. Haijalishi wako vipi. Kuna kipindi wapo kwenye mazingira ambayo hayaelewi, mwambie Mungu nakushukuru kwa hawa hawana kushukuru. Kwenye kazi ulionayo mshukuru Mungu. Kuna watu wengine hawana kazi ulionayo, wanaitamani, nasema na mimi natamani ningekuwa nafanya ile kazi, ningejidai sana. Kuna mwingine tu anaweza kuwa na kazi ile ya kufanya kazi nyumbani, si ndio? Kuna mtu anatafuta kazi ya ndani lakini anakosa. Yaani mtu anatafuta kazi ya ndani lakini anakosa. Kuna wengine wanaenda hadi kwa waganga ili wapate kazi lakini wanakosa. Mshukuru Mungu kwa kazi ulionayo. Mshukuru Mungu kwa mume uliye naye. Mshukuru Mungu kwa mke uliye naye. Sijui unanielewa. Mshukuru Mungu kwa wazazi ulionao. Mshukuru Mungu kwa ndugu ulionao. Kuna ndugu wengine ni mwiba. Jiulize ulionao ni wapi? Kuna ndugu mwingine, unaweza kuwa na ndugu wengine ni mwiba ambao lakini ulionao ambao wanakusema maneno, wanakusema sema maneno huko. Kuna wengine wanamalizana wao kwa wao. Mshukuru Mungu kwa wale ndugu ulionao. Mshukuru. Haleluya. Haleluya. Lazima tuwe na moyo wa shukrani. Lazima uwe na moyo wa nini? Wa shukrani. Na ule moyo wa shukrani unasema hakika kuna zaidi. Yaani kwenye ule moyo wa shukrani unasema Mungu nakushukuru, hakika kuna zaidi. Hakika kuna zaidi. Hakika kwa kazi nilionayo hii hapa inaonekana ndogo, lakini hakika kuna zaidi. Moyo wa shukrani, kazi ya moyo wa shukrani unafungua mlango mwingine. Kuna mlango mwingine lazima ufunguke. Wangapi wananielewa? Yaani unalalamika, wewe unalalamika kukaa kwa nyumba,